Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tunafahamu mwezi wa 8 mwaka huu 2023 tumeshaambiwa kutakuwa kuna pambano kubwa, pambano la kimataifa, pambano ambalo litamkutanisha Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia mkubwa tu kwenye ubingwa wa dunia wa WBO. Na pambano hili kwa bahati nzuri limepata nafasi ya kuweza kuchezwa katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anatuletea pambano la kimataifa, pambano ambalo kila mmoja ana hamu ya kuweza kushuhudia kiwango cha Hassan Mwakinyo. Kwenye pambano hili la kuweza kucheza na bondia ambaye yupo kwenye World Boxing Organization, yani WBO, Hassan Mwakinyo anasema kwa nchi ya Tanzania ni yeye ndio mwenye vigezo vya kuweza kucheza pambano hilo, tofauti na mabondia wengine ambao wapo katika ardhi ya Tanzania. Lakini pia akasema labda waweze kujitokeza wapya waweze kutengeneza rekodi zao kwa uzuri. Mimi nilimuelewa kwa sababu waliweza kutoa vigezo ambavyo wao WBO wanaviangalia, na akasema moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya mabondia wengine waweze kupoteza sifa za kucheza kwenye ranki hiyo kutokana na kupoteza kwa mapambano mengi zaidi. Kwa hiyo mtu ambaye hajapoteza mapambano mengi zaidi ni yeye Hassan Mwakinyo. Sasa kwenye mabondia ambao wanakuja kucheza na Hassan Mwakinyo aliweza kuwataja takribani watatu, na kati ya hao watatu ambao nitakutajia hapa nataka tumfahamu mmoja mmoja ili tuweze kufahamu kile ambacho anakitafuta Hassan Mwakinyo anaweza akakipata kupitia pambano hili au la. Na wewe pia utakuja kuniambia kwa rekodi ambazo nitakusogezea hapa. Kati ya mabondia ambao Hassan Mwakinyo aliwataja anaweza kuja kucheza nao, alimtaja ERICKSON LUBIN, yeye ni mmoja kati ya mabondia ambao anaweza akaja akacheza naye kwenye mkanda huo. Lakini pia akamtaja Tim Tszyu, naye ni mmoja kati ya mabondia ambao amewapa upatu kuja kucheza kwenye pambano hili. Lakini pia aliweza kumtaja Mkal Jamal Chako, huyu naye ni mmoja kati ya mabondia ambao Hassan Mwakinyo alitaja kati ya mabondia hao watatu ndio ambao wanashikilia ubingwa wa WBO, na kati ya hawa WBO watampangia mmoja kati ya hawa ambao nimekutajia waje kucheza na Hassan Mwakinyo. Sasa watu wakataka kufahamu kwamba rekodi za mabondia hawa ambao huenda wakapata nafasi ya kuja kucheza na Hassan Mwakinyo zikoje? Leo hii nataka nikusogezea rekodi za bondia ERICKSON LUBIN ambaye yeye ni moja kati ya mabondia ambao Hassan Mwakinyo amewapa upato wa kuja kuzichapa naye kwenye ubingwa wa dunia ambao nchi ya Tanzania inasubiri kuona maajabu hayo ambayo yatakuja kujitokeza kwa Hassan Mwakinyo. ERICKSON LUBIN yeye amezaliwa Oktoba 1 mwaka 1995, ni mwanamasumbi wa Kimarekani ambaye tayari ameshashindania taji la uzani wa Super Welter WBC mwaka 2017, na ni moja kati ya mabondia ambao wameingia kwenye rekodi kubwa ya dunia kutokana na kiwango chake ambacho anakionyesha mpaka hivi sasa. Tayari Lubin aliweza kuorozeshwa kama mwanamasumbi bora wa 4 zaidi duniani na jarida la kutoka pale Marekani ambalo linafahamika kwa jina la The Ring. Lakini pia ni moja kati ya bondia ambao ana rekodi nzuri kupitia mtandao wa BoxRec, lakini pia ni moja kati ya bondia ambaye alitajwa sana kama ni mwanamasumbi ambaye anaweza akaja akavunja rekodi za mabondia wakubwa ambao wamepita, wakati mwingine wakawa wameweza kumshindanisha hata na rekodi za Tyson. Kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa, kwa mujibu wa rekodi zake, alianza mwaka 2013 ambako pambano lake la kwanza alipanda ulingoni na alishinda dhidi ya bondia Eric De Jesus, na pambano hili aliweza kushinda kwa technical knockout, pambano ambalo lilikuwa raundi 4, lakini alipata matokeo ya raundi ya kwanza. Sawa, kwa mujibu wa rekodi zake ni kwamba mpaka hivi sasa ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 27, ambapo kwenye hayo 27 ameshinda 25 na ameweza kupoteza mapambano mawili. Na kwenye ushindi wa Erickson, yeye ameweza kushinda mapambano 18 kwa knockout, wakati huo mapambano 7 akipata nafasi ya ushindi wa point. Kwa dunia anashika nafasi ya 10 kati ya mabondia 1933 kwenye division ya super welter, lakini kwa taifa lake la Marekani anashika nafasi ya 5 kati ya mabondia 318 akiwa na jumla ya raundi 124. Kariera yake ya boxing ameanza mwaka 2013 mpaka leo hii anaendelea kuzichapa, na ni moja kati ya mabondia ambao wamecheza na mabondia nguli tu katika kariera yake ya boxing. ERICKSON alipata nafasi ya kupanda ulingoni mwaka 2017.
Pambano ambalo lilipigwa tarehe 14 mwezi wa 10 dhidi ya bondia Jamal Chako, mmoja kati ya mabondia ambao wanapewa upato wa kuja kucheza pia na Hassan Mwakinyo. Kwenye pambano hili Erickson dhidi ya Chako, Erickson alipoteza kwa kupigwa KO na walikuwa wanawania ubingwa wa WBC. Kwa mwaka huu 2023, Erickson amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja, pambano ambalo lilipigwa tarehe 24 ya mwezi wa 6, alipanda ulingoni dhidi ya bondia Ruiz Arias. Pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa technical knockout raundi ya 5 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Erickson amecheza na mabondia nguli tu katika rekodi za dunia. Ameweza kucheza na Teres Gausha, lakini pia ni moja kati ya mabondia ambao amepata nafasi ya kucheza na bondia Jason Rosario, Ishe Smith na mabondia wengine. Kwenye mapambano yake mawili ambayo amepoteza, Erickson alipoteza mwaka 2017 ambalo alipanda ulingoni dhidi ya bondia Jamal Chako, lakini pia Erickson aliweza kupoteza mwaka 2022 ambapo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Sebastian Fundora. Pambano hili aliweza kupoteza kwa ushindi wa point. Kwa rekodi za Hassan Mwakinyo mpaka hivi sasa ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 24 ambapo ameshinda 21 na amepoteza mapambano matatu. Anaingia kwenye pambano hili akiwa na rekodi ya kupata matokeo ya ushindi wa point, pambano ambalo alilicheza pale Dodoma dhidi ya bondia Kuvesa Katembo, bondia huyu kutoka pale DR Congo. Kwa hiyo endapo anapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Erickson, Hassan Mwakinyo ana kibarua kigumu cha kuweza kutengeneza matokeo yake, kwa sababu ukiangalia levels za mchezo wa mwisho kati ya mabondia hao wote wawili, unaona wazi kwamba Erickson aliweza kucheza na bondia mzuri na mwenye rekodi kubwa tu za kidunia, tofauti na bondia ambaye alipata nafasi ya kucheza na Hassan Mwakinyo. Erickson na Hassan Mwakinyo endapo wataingia kwenye pambano hili, ni wazi kwamba Hassan Mwakinyo ana kibarua kigumu cha kuweza kutengeneza rekodi nzuri kwa bondia huyu kutoka pale Marekani, kwa sababu mapambano yao yote ya mwisho tumeona namna ambavyo Erickson alipata nafasi ya kuweza kucheza na bondia mzuri, bondia ambaye aliweza kumpa upinzani mkali, jambo ambalo lilimfanya apate nafasi ya ushindi licha ya kushinda kwa technical knockout, lakini ni moja kati ya mabondia ambao walikuwa wazuri of course kwenye michezo yao yote ya mwisho, kwa sababu huyu mpinzani wa Erickson yeye ana rekodi ya jumla mapambano 26 ambapo ameshinda mapambano 20, amepoteza 4, wakati akiwa na sare 2, huyu Luis Arias. Lakini tukija kwa Hassan Mwakinyo, pambano lake la mwisho alipata nafasi mwaka huu 2023 ni lile ambalo alipanda ulingoni pale Dodoma na alipata nafasi ya kucheza dhidi ya bondia Kuvesa Katembo, bondia huyu kutoka DR Congo, na ukiangalia rekodi zake zinakuwa na utofauti kidogo na pambano ambalo alipata nafasi Erickson Lubin dhidi ya bondia Luis Arias. Tukija kwa upande wa Hassan Mwakinyo, pambano lake la mwisho kwa mwaka huu alipata nafasi ya kupanda ulingoni pale Dodoma dhidi ya bondia Kuvesa Katembo, alipata matokeo ya ushindi wa point. Lakini ukiangalia rekodi za mpinzani wa Hassan Mwakinyo na bondia na mpinzani wa Erickson, unaona wazi kwamba ni mabondia ambao wana rekodi tofauti. Kwa Hassan Mwakinyo, mpinzani wake Kuvesa Katembo ni bondia ambaye ameweza kushinda jumla ya mapambano 15, amepoteza 7 huku akiwa na sare 1. Sasa ukiangalia rekodi hii inakuwa na utofauti kidogo kwa mwenzetu Erickson Lubin ambaye yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Luis Elias ambaye rekodi zake zina utofauti na bondia ambaye alikutana na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kwenye mchezo huu endapo watakutana Hassan Mwakinyo dhidi ya Erickson Lubin kutoka pale Marekani kwenye kuwania mkanda wa dunia, mkanda wa WBO, Hassan Mwakinyo ana kila sababu ya kuweza kupambana ili aweze kupata matokeo mazuri na yakamweka pazuri kwenye mchezo huu akiwa amepoteza mapambano mawili. Lakini kwa Hassan Mwakinyo ni moja kati ya mabondia ambao kwa sasa ana jumla ya mapambano 24, ameshinda 21 akiwa amepoteza mapambano matatu. Tukiachana na dashboard ya kwenye sasa utofauti mwingine kwenye pambano hili, tukiachana na dashboard ya jumla mapambano na vitu vingine, kwenye division ya super welter Hassan Mwakinyo ndio linakuwa pambano lake la kwanza kwenda kuwania ubingwa huu, wakati huo mpinzani wake akiwa ameshaonja onja kuchezea mikanda mikubwa kwenye division ya super welter kama vile WBC, kitu ambacho kwa Hassan Mwakinyo bado. Kwa rekodi hizi ambazo nimekusogezea hapo, unamuona wapi Hassan Mwakinyo kwenye pambano lake dhidi ya Erickson Lubin? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.